Katika maisha yako ni lazima utambue kuwa kuna watu ambao wanashangilia unapopotea. Kwa hiyo, si kila mtu ambaye yupo katika maisha yako anafurahi pale ambapo unafanikiwa. Kuna watu ambao wanajisikia raha na wanajisikia furaha pale ambapo unakuwa unafanikiwa. Lakini pia kuna watu ambao wanafurahi, wanasikia raha pale ambapo unakosa mafanikio katika maisha yako. Kwa hiyo umezungukwa na watu wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna wakati mwingine wewe unaweza ukadhani kuwa huyu mtu ambaye labda anahuzunika anaonyesha hisia za kukasirishwa na hali unayoipitia ama shida unayoipitia ama unapokuwa unapotea, unadhani kwamba hao ni marafiki. Lakini pia watakuonyesha hivyo, watakuambia hayo, lakini wakiondoka wanakuwa wanafurahi na wanajisikia raha vile ambavyo ulikuwa ukiongea nao, vile ambavyo ulikuwa ukilia, vile ambavyo ulikuwa unapitia katika mateso. Kwa hiyo wao muda wote wanakuwa wanakuchimba kuangalia saizi unaelekea wapi, saizi unapata kitu gani. Na hawa watu ndio ambao wakati mwingine wanakuwa ndio watu ambao wanakupa ushauri usiokuwa mzuri ili kuhakikisha unaendelea kupata maumivu na mateso katika maisha yako. Kwa hiyo kitu cha msingi na kitu cha muhimu sana katika maisha yako ni vizuri sana kuamua kusimama wewe mwenyewe, lakini pia kuwa na uwezo ama kujijenga au kujitengeneza, kujiwekea fensi ili watu wasikupate na wasikujue uhalisia wa mambo ambayo yanatokea katika maisha yako, kwa sababu wewe ndio unayejua uhalisia wa maisha yako. Kwa hiyo kuna wakati ambao inakulazimu uzuie watu wasijue uhalisia wako ama wasijue nyakati ambazo unazipitia. Hiyo itakusaidia wewe kuweza kupiga hatua zaidi.